Na miongoni mwa mambo ambayo yatakwenda kumsaidia mwanadamu ili ulimi wake uwe sawa sawa, ulimi wake uweze kuwa na msimamo katika maisha yake. Jambo la pili, muhasabatu linsani lisanihi, mwanadamu anatakiwa awe na sifa ya kufanyia hisabu kiungo chake cha ulimi, awe na sifa ya kutathmini yale maneno ambayo kwamba anayotaka kuyazungumza kwenye kiungo chake cha ulimi. Bimaana, kwa kumaanisha anna linsana, hakika ya huyu mwanadamu, idha arada an yatakallama, pindi anapotaka kuzungumza, yataamalu kabla an yatakallama, azingatie na afikirie kile anachotaka kukizungumza kabla hajakizungumza. Ulimi wako uwe sawa amama Allah, ulimi sawa ambao kwamba unakwenda na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inavyotakiwa. Unatakiwa ulimi wako kabla haujazungumza, hebu kwanza tafakari, zingatia hili neno ambalo nataka kulizungumza ni sahihi au sio sahihi. Fa idha kana alkalamu yufiduhu fi ukhrahu takallama, ikiwa lile neno litakuwa na faida upande mwingine, basi alizungumze. Ukiona hili neno litaleta faida, litaleta manufaa, litaleta jawabu ambalo kwamba ni chanya, sio asi, basi moja kwa moja zungumza hilo neno unalotaka kulizungumza. Wa idha kana la yufiduhu amsaka anil kalami, lakini ikiwa lile neno halitoleta faida, bali kinyume chake itakuwa ni madhara, maafa, balaa, basi unatakiwa lile neno usilizungumze, lizuie, hata kama la kukera kiasi gani, maadamu umejua kwamba hili nitakapolibwaga tunakulizungumza litaleta madhara ima ya kiafya, litaleta madhara ima ya kukosekana amani kwa yule ambaye unayetaka kumweleza lile neno, basi watakiwa lile neno uliache. Leo naweza kukupa mfano katika pitapita zako, katika kutembea kwako, ukamuona mke wa jirani yako, jirani aliyekuwa rafiki yako, swahiba wako, yupo na mtu, na katika yale mazingira aliyokaa na yule aliyekuwa naye, unajua wazi hapa kuna mahusiano baina yao, na sehemu ambayo kwamba uliowakuta watu wale, unajua wazi sio sehemu salama, ni sehemu ambayo kwamba bila shaka mzigo unakwenda kuliwa. Kabla haujakwenda kumpa habari rafiki yako na yule jirani yako, kwanza hebu muangalie afya yake. Je, haya maneno nitakapomueleza ndio itakuwa ni gate pass, ndiyo itakuwa ni ticket ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, au itakuwa ndiyo madhara makubwa umeyasababisha kwa habari uliyompa? Ni kweli umewakuta katika mazingira ambayo sio mazuri, lakini rafiki yako hali aliyokuwa nayo, lau ukienda kumweleza haya maneno, bila shaka unakwenda kumpoteza ndugu yako kama yule. Katika hikma mojawapo, watakiwa ufunge mdomo wako, yale maneno usimueleze. Ni bora yeye mwenyewe aje akishuhudie kile kitendo, lakini wewe usiwe sababu ya kumsababishia maafa na madhara mtu kama yule. Ndio maana watu wa zamani, shekhe, watu wa zamani hata habari ya kifo, kila mmoja ataondoka ulimwenguni, sio?
Kullu nafsi dha'iqatul maut, kila nafsi lazima ionje kilevi na uchungu wa mauti. Tunafahamu hilo. Lakini watu wale wa zamani waliokuwa na hikima na busara, wanapopata habari za kifo za kuhusiana na mtu fulani na mtu fulani, wameshibana, wameingiliana kisawa sawa, watu hawa nafsi zao huwa mara nyingi anapokwenda kutaka kumweleza ile habari ya kifo halipuki tu kumwambia Bwana Isa Muhammad Isa unamjua, bwana ametuacha, shekhe amefariki. Hakurupuki kumwambia maneno hayo bwana. Yeye kwanza anamwangalia huyu mtu yuko katika hali gani, yuko katika mazingira gani. Kama yuko kwenye watu au yuko sehemu ambayo anahisi kwamba sio sehemu salama ya kumweleza habari hizi, anamsalimia vizuri, wanacheka, wanatembea, anamkaribisha nyumbani, anakunywa chai. Kisha baada ya pale akishamuona ametulia, anamwambia ndugu yangu, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tayari unaanza kumkabidhi kwa Allah kabla ya kumweleza zile habari. Tayari ukimwambia aseme hilo neno, yeye mwenyewe ushamwandalia mazingira ya kujua mpaka naambiwa nitamke hili neno, bila shaka kuna habari ambayo sio nzuri, lakini umemtayarisha kumpa zile habari za kifo. Kisha baada ya kusema pale inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu unamwambia ndugu yetu, rafiki yetu fulani ibnu fulani ametuacha. Yule mtu hawi katika mazingira ya kumfadhaisha na kumshtua. Lakini leo njoo habari za kifo watu wanapeanaje shekhe? Umemkuta mwenzako, salamu alaykum shekhe, wa alaykum salam shekhe. Jana tulikuwa naye bwana Isa Muhammad Isa, leo hatuko naye shekhe. Maneno gani umwambia hayo? Tumia hikima. Sasa yale maneno ukiyaona ya kwamba unayotaka kuyazungumza yataleta faida, yazungumze. Lakini ukiona haya maneno yataleta hasara, zuia yale maneno yako, siyaseme. Hiyo ndio hikima ambayo kwamba ipo, wapenzi katika imani. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, ayaseme mambo ya kheri. Kama hana ya kheri anyamaze. Kama una ya kheri zungumza, lakini ukiona haya ni ya shari watakiwa ufanye nini? Nyamaza. Lakini leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanaume tumekuwa wambea na wasabasi kuliko hata wanawake siku hizi. Siku hizi kuna vikao na bezi za wanaume, kila anayepita pale anazungumzwa, kila anayepita anazungumzwa, alivyovaa, anavyotembea, anavyocheka. Yaani wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni uko bezi wamzungumza mwanamume mwenzako shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama una ya kheri yazungumze ambayo yataleta faida, lakini kama itakuwa ni ya shari, achana nayo hayo maneno. Kwa sababu gani? Waweza kuyazungumza isiwe shari kwa uliyemzungumza, lakini ikawa shari kwa wewe uliyezungumza mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6138. Muslim kaipokea kwa nambari 47. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 75.